Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema unajilinganisha na nani? Ni somo zuri na bila shaka Mungu atakwenda kusema na maisha yako. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema unajilinganisha na nani? Katika safari ya maisha yako, unataka ufanikiwe sana au hautaki maisha ya kilio? Basi amua kutojilinganisha na mtu yoyote. Wewe ni mtu wa kipekee sana, haufanani na yoyote. Njia ulioitiwa wewe ni ya kipekee sana, haifanani na mtu yoyote. Njia unayopaswa kupita katika safari ya maisha yako inaweza ikawa ndefu au inaweza ikawa fupi, kulingana na sababu ya Mungu kukuweka hapa duniani. Yeremia mtumishi wa Mungu akijilinganisha na Musa atakuwa anatafuta kilio katika safari ya maisha yake. Kuku akitaka awe mwewe atakuwa anatafuta maisha ya huzuni. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako amua kujifunza katika maisha ya watu wengine, wala usijilinganishe. Unapojilinganisha na mtu au watu, nini kinatokea kwenye maisha yako? Kuna mambo kadhaa yanaweza yakatokea kwenye maisha yako kwa kujilinganisha na mtu au na watu. Jambo la kwanza, unaweza kuona Mungu ana upendeleo au Mungu amekuacha katika safari ya maisha yako. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na ili jambo likitokea huleta huzuni kubwa sana na upelekea kuishi maisha ya kukata tamaa, upelekea maisha ya unyonge. Kwa hiyo katika safari ya maisha yako usikubali kabisa kujilinganisha. Jambo la pili ambalo linaweza kutokea kwa kujilinganisha, unaweza kuwa na kiburi, kitu ambacho ni kibaya sana. Unaweza ukafikia mahali ukajiona kwamba wewe ni bora na hakuna mtu wa kuweza kukushauri au kukuonya au kukuelekeza katika safari ya maisha yako. Na hilo ni jambo ambalo la hatari kabisa katika safari ya maisha yako. Jambo la tatu, kujilinganisha. Ukipenda kujilinganisha, kitu kitakachotokea kuomba vibaya mbele za Mungu. Unaweza kuwa unaomba sana, unafunga, lakini unaomba vibaya. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo ule mstari wa 4, Yakobo 4 ule mstari wa 2 na 3, Biblia inasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu unatokana na kujilinganisha, kwa namna ambavyo hata maombi yako hayakubaliki machoni pa Mungu. Na Biblia inasema mnaomba vibaya, ndio maana hampati. Siku zote ukishakuwa na tabia ya kujilinganisha, utakuwa unaomba vibaya. Kwa hiyo jambo la nne, kujilinganisha.
Pale unapojilinganisha ni hili: wivu na chuki kukutawala. Wivu na chuki kukutawala. Mfano ni wa mtumishi wa Mungu Kaini. Kaini alichukia mafanikio ya ndugu yake Abeli. Alichukia Abeli kupata kibali machoni pa Mungu. Alichukia. Na ikapelekea aweke mpango mkakati wa kumuua Abeli. Kwa hiyo Kaini akaharibu maisha yake na akaharibu maisha ya ndugu yake. Kwa hiyo wewe katika maisha yako usikubali kabisa kujilinganisha. Kuna hatari kubwa ukaingia chuki unapomwona mwenzako anafanikiwa, au ukaingiwa wivu wa kutokupenda mtu mwingine kufanikiwa katika safari yake ya maisha. Usiingie kwenye huo mtego. Acha kujilinganisha. Jambo la tano ni hili unapojilinganisha: kuridhika na mahali ulipo. Kuridhika na mahali ulipo. Ukishaanza kujilinganisha tu, hicho kitu kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi kumwona Mungu katika viwango vikubwa. Siku zote utaishi na kutafakari mambo madogo madogo ambayo hayakusaidii kufikia vile viwango ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kwa sababu ndani yako kutakuwa kuna kuridhika na mahali ulipo. Sasa inaweza kuwa ni eneo la biashara, inawezekana ni eneo la ajira mahali ulipo, inawezekana ni eneo la kilimo na kadhalika. Lakini ndani yako kutakuwa kuna kuridhika. Mawazo makubwa ya kupanua hema yako hayatakuwepo kwako. Kujilinganisha ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali kujilinganisha, bali siku zote jifunze kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Tamani hicho, hiyo itakusaidia sana kufika mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ufike. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze kwa dakika hizi. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me